Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na viwango vya hali ya juu vya mafundisho. Amen. Nataka nizungumze kwa sehemu. Jana nilikuwa nimezungumzia kuhusu hizi baraka 21 za Ibrahim. 24 blessing, hallelujah, of Abraham. Lakini leo nataka nizungumzie mbili. Maana jana tulianza na utangulizi. Ibrahim ndiye baba yetu wa imani. Yaani katika kila jambo tunalokwenda nalo tunamfuata nani? Ibrahim, ambaye ndiye baba yetu wa imani. Aliitwa baba wa imani kwa sababu ya historia ya maisha yake. Aliweza kutulia na akamsogelea Mungu na akamwamini katika hali zote. Na sisi ni watoto wa Ibrahim kwa imani na tuwarithi wa ahadi hiyo. Mungu atusaidie. Sasa katika nne nataka nizungumze mbili tu leo, alafu tutazidi kuendelea. Baraka mmoja ya Ibrahim ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi tunaiona katika Mwanzo ile sura ya 13 mstari wa 2. Sema baba yetu Ibrahim. Hii ni baraka mojawapo. Unaweka baraka ya kwanza, sema amina, ya mojawapo. Soma pale mtumishi wa Mungu.
Mwanzo 13 na mstari wa 2, Biblia inasema, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Rudia tena.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Anasema naye Ibrahim alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, fedha na dhahabu. Na mara nyingi sana katika siku ya leo, mtu wa Mungu akitajirika kidogo lazima atapewa majina Freemason, atapewa majina mchawi, atapewa majina mwizi. Hao wanataka watuondoe kwenye neema ya Ibrahim na kutuingiza kwenye neema ya Kaini, ambayo kanisa la Bwana hatutakubali. Huyo baba yetu wa imani alikuwa ni tajiri sana katika mifugo, fedha pamoja na nini? Na dhahabu. Bwana alimtajirisha Ibrahim akamwinua. Ni lazima utajiri wako uainishwe. Lazima Mungu wako aonekane jinsi alivyo. Kwa maana Yesu alifanyika maskini ili sisi tuweze kuwa matajiri. Yeye alipigwa ili sisi tuweze kupona. Alinyang'anywa nguo ili sisi tuvae vitenge na masuti. Aliaibika kwa ajili yetu sisi. Na huyo ndiye baba yetu sisi wa imani. Na utajiri wake ulikuwa sio wa kubangaiza, ulikuwa ni utajiri wa kazi. Kwa maana alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mfanya biashara, na alikuwa ni nabii. Tatizo leo tunapokuwa na manabii waliochoka, wanataka kushiba kwenye mgongo wa mtu. Hapo ndipo panapotokea kizunguzungu. Wanataka kushiba kwenye mgongo wa mtu, na ndio maana kuna kuwa na confusion. Lakini Ibrahim ambaye ndiye baba yetu wa imani alikuwa anafanya kazi. Yeye ndiye kielelezo chetu tukimwondoa Kristo Yesu mwana wa Mungu. Mungu akambariki, Mungu akamwinua. Najaribu kueleza vipi? Uhame kwenye hizi biashara ndogo ndogo ulizonazo, endelea mbele, utafute biashara kubwa. Huu mwanzo wako si upingi. Anasema usiudharau mwanzo mdogo, vitumbua, kuuza uduvi na nini, anzia hapo, lakini lazima uongezeke. Utakapobaki hapo hapo, basi kuna shughuli. Wokovu wako utakuwa manunguniko.
Lakini huyu Mungu tunayezungumza anasema fedha na dhahabu na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Kuchanganya na shetani mwenyewe ni mali yake. Ila yeye ni filter, anachuja, shetani anambana. Haleluya. Alafu kama kapi, alafu anakuachia mzigo uende nao. Wewe hauhitaji kuwa kwenye mashaka, hauhitaji kuwa kwenye mambo ya huzuni, kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye anatawala mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Ni jukumu letu sisi kuenenda kwa imani. Baraka ya kwanza ya Ibrahim, alikuwa ni mtu ambaye aliyefanikiwa katika mambo yake yote. Mtu mmoja aseme amina, glory. Baraka ya pili ya Ibrahim ambayo ilikuwa imesimama nayo kwenye Mwanzo 22 na ule mstari wa 17. Nisikilize vizuri kabla sijachanganya. Mwanzo ile sura 22 na ule mstari wa 17. Naomba nisomee mtumishi wa Mungu. Nitasoma katika jina la Bwana. Kitabu cha Mwanzo sura 22 nianze 15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwana wako pekee, katika kukubariki nitakubariki na kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Hii ni ahadi moja ya ajabu sana tuliyopewa. Tutamiliki malango ya adui. Nataka niulize swali, wangapi wana maadui hapa? Adui yako huyo ambaye anayekujia kinyume, Mungu ameapa ya kwamba utamiliki malango yake, ili mradi wewe uwe connected na imani ya Ibrahim. Yaani wewe utamiliki malango ya adui yako, utawasaidia adui zako, utawasaidia watoto wa mpinzani wako. Mtu mmoja aseme amina, glory. Hauhitaji wewe kugombana naye, lakini wewe utamiliki malango yake na utamcommand, kwa sababu Bwana ameahidi kukubariki wewe, na lazima baraka zako zitashikika. Hatuzungumzii pesa kwa imani hapa. Eti kwa imani mimi ni tajiri, kwa imani mimi nina pesa. Hapana, hapa ni live mwanangu, hapa ni live. Dhahabu zinaonekana live. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kitu kinaonekana live. Mtu mmoja aseme live. Sio unasema kwa imani, no. Tutabarikiwa hapa mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Na ni lazima umiliki malango ya adui zako. Sio wewe unaondoka sehemu unakimbia maadui. Hapa Tandale wachawi wengi, nihamie Buguruni, utakutana na pepo lingine huko. Sisi hatuhamishwi, bali tunamiliki. Hatuna hofu ya aina yoyote. Huwezi ukaikimbia nyumba yako kwa sababu ya bundi. Sisi tunamiliki malango ya adui. Hakuna uganga wala uchawi katika Israel. Lazima uondoe hofu yako ndani yako. Bwana akakupe moyo wa ujasiri. Bwana akakupe moyo wa simba dhidi ya maadui zako wote, kuchanganya na wachawi. Utamiliki malango ya adui zako. Hiyo ni kuonyesha jinsi ulivyo na nguvu za kiuchumi. Utainuka kiuchumi, utainuka kiulinzi katika masuala aina yote. Ninaomba neema hiyo ishuke juu yako Shilo. Haya mambo ya kuogopa waganga na wachawi wakati wake umekwisha. Hakuna mganga wala mchawi atakayeweza kusimama kwako. Sema amina, glory. Unaelewa maana ya kumiliki? Unakuwa na wasiwasi kwa sababu mtu asiyeamini anakuringia na mambo yake. Unaumia moyo wakati wewe umepewa mamlaka ya kumiliki malango.
Nataka nikwambie, ukielewa baraka za Ibrahim hautatembea moyo umeinama. Wengi wa Kristo ambao wanatembea kwenye moyo ulioinama alafu wamekata tamaa, hawajaelewa neema ya Ibrahim. Hawajaelewa neema ya Ibrahim. Mungu ametubariki na Mungu ametuinua, hujaielewa neema ya Ibrahim. Aishie ndani yetu ni mkuu kuliko aliyoko nje. Ninayaweza mambo yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Ni Mungu yupi ambaye unayefanya naye kazi? Mbona umechoka? Unaogopa uchawi? Unaogopa masengenyo? Eti wanakusengenya unanuna, unakuja mkesha kwa ajili ya kupambana na masengenyo. Mungu amekupa hati ya kumiliki, unakwenda kuinuka. Nasema unakwenda kuinuka, kwa maana watu wamekucheka siku ya Jumatano, lakini Jumamosi yako inakuja, ambayo hiyo Jumamosi unakwenda kusimama imara. Lazima upokee upako wa kumiliki. Mtu mmoja sema kumiliki. Na kumiliki sio unakwenda hivi, lazima uwe na msimamo. Unamwelewa Jehova Shama, ielewe neema aliyoiacha Ibrahim. Na Mungu akamwambia Ibrahim, nimeapa kwa nafsi yangu, wazao wako wote, wewe ukiwa kama baba wa imani, wanakwenda kumiliki. Na Yesu Kristo alipokuja akatuthibitishia, akasema nimemweka shetani chini ya miguu yenu, hakuna kitakacho wazuru. Pressure ya nini? Bundi akilia unaumwa na kiuno, hakikuhusu hicho. Unalo tatizo la ukombozi wa fikra. Una ukombozi wa nini wa fikra? Jogoo akiwika mchana kuna uchuro. Kwa nini unajiloga mwenyewe? Kwa nini unajiloga mwenyewe? Yaani kila kitu unakwenda na matukio ya dunia hii. Hebu sema nakwenda kumiliki malango. Nakwenda kumiliki malango. Yaani Mungu anakupa uweza, Mungu anakupa ulinzi, na anakwenda kufanikisha kazi zako zote za mikono. Utajiri hatutaupata kwa imani, tutaupata kwa sisi kuwa wajasiriamali. Mtu mmoja aseme amina. Tuko pamoja hapo. Nisikilize, nipe dakika 10, kuna kitu nataka nikueleze. Kuna jambo hapa. Hizi baraka ni za tofauti. Kuna baraka moja sana. Hapo ndio nikaona mama amegusa, sema amina. Nikasema mama akiendelea atanivuruga hapa, sema amina. Atanivuruga hapa. Hebu sema settlement, sema amina. Hebu sema makazi. Hiyo ni blessing ambayo tumeahidiwa. Mama akaenda akawakumbusha kuhusu makazi. Ni kitu kimoja muhimu sana. Mtu wa Mungu hawezi kuishi kwa kubangaiza. Lazima uwe na sehemu, uwe na address. Uwe na nini? Na address. Huwezi ukatoa address ya dada yako, sema amina. Toa address yako huko Magomeni au huko Mabibo, sema amina. Toa address yako. Nakuja kwako, kaa vizuri, uko tayari kupokea jiwe hilo? Nitamuumiza mtu hapo, sema amina. Lakini nataka nikutie moyo in advance, sema amina. Mimi nitatoka, mama atakubariki baadaye, sema amina. Atakupa faraja. Mimi ni mama yenu, lakini niruhusuni mimi nikamue jipo bila sindano ya ganzi. Wangapi wako tayari nikamue? Hebu sema settlement, sema makazi. Nasikia kubarikiwa. Mtumishi uko tayari na microphone pale? Aha, uko tayari? Nisomee pale Mwanzo 24:26. Tuko na baraka za Ibrahim.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 24 na mstari wa 26. Biblia inasema yule mtu akainama akamsujudu Bwana akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Bwana Mungu Ibrahim, ambaye akuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. 28. Basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumbani ya mama yake mambo haya. Na Rebeka alikuwa na kaka Jina lake Labani. Labani akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani. Ikawa alipoiona ile pete na vikuku mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia mtu yule, na tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani.
Asante. Soma 67. Turuke twende kwa haraka.
67, Biblia inasema Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake. Sara akamtoa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamake. Amen.
Amen. Rudia tena kwa herufi kubwa.
Narudia mstari ule wa 67. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake. Sara akamtoa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamake.
Isaka akafarijika. Akafarijika. Kwa sababu ndio kipindi hicho cha Sara alikuwa amefanya nini? Amefariki. Akajikuta amekaa ovyo na akawa anamkumbuka mama yake. Lakini alipompata Rebeka akafarijika. Ninaomba Mungu akakupe faraja kupitia mwenzio. Lakini leo ni tofauti. Wako akina Rebeka, akina Agnes wakiingia sehemu sio faraja. Sio faraja. Mama mkwe wako mchawi, mama mchawi, shangazi hivi hivi na hivi. Ninakusihi unapokwenda mji wowote uwe faraja. Kwa sababu huyo unaishi naye hujui yepi amemsibu. Kuna mambo mengine hakuelezi hapa. Wewe unaona mzee anakuja kimya tu, anakuja kimya tu, hakuna tatizo, hakuna tatizo lolote, kumbe ana wasiwasi wa vyeti feki. Lakini hawezi kukueleza. Wewe unamjua yeye ni profesa, sema amina. Sasa hii kuhakiki na mchanganyo, unaona mtu anakuja na matension ndani. Uwe faraja. Mwambie hata kama utatumbuliwa mwanangu, mimi ni bora kuliko hiyo kazi. Kuna jambo, wanaume wanahitaji faraja. Wanahitaji faraja. Amebeba zege muda wote, zege ametukanana na watu huko, sema amina. Akirudi nyumbani anataka nini? Faraja. Hujawahi kusikia mtu anakaa hivi na ninamkumbuka mama yangu. Ujue mizimu imeanza kazi, sema amina. Mizimu imeanza nini? Kazi. Bwana akakufanye wewe uwe faraja, ili hata watu wote wajue lilikuwa chaguo la Mungu. Jamaa asione kama alibabatizwa, jamaa asione kama aliingizwa mkenge, kwa maana mwanamke anatakiwa akienda awe faraja. Lile limoyo lililopinda liweze kunyooka, sema amina, glory. Lakini usiende huko ukawa mbigili, mpe Bwana makofi, glory. Usichague kuwa limao, chagua kuwa chungwa. Chagua kuwa chungwa. Rebeka wakati anakwenda kujua huyo jamaa atakutana ni aina gani, lakini alijua hata kama ni mkorofi nitamkunja, kwa maana mimi nimelelewa. Hebu kijana wa leo mchagulie mtu, mchagulie tu au binti, mwambie nakupeleka sehemu kama atakubali. Utaona maneno mengi, of course, no, yes, no, I need the chemistry. Chemistry nini? Anakuambia nataka chemistry. Haya mambo yaendi na chemistry, yanakwenda na divine grace. Neema ya Mungu ikae ndani. Mama huyu Rebeka alifanyika faraja. Na hakuna kitu mwanaume akiumizwa, Yani system yote ya mwili huwa inakufa mpaka iibuliwe. Sema amina. We unamkuta amekaa tu, unakuta amekaa tu, amegeuka upande huu. Inabidi sayansi yako iongezeke. Sema amina. Huyu jamaa ajue maumivu ya nje yote kwako yamefika, yamefika. Amani iwe juu yako. Naomba binti ukawe faraja huko uendako. Manake inaonekana kwamba hata Ibrahimu baba yake alishindwa kumfariji. Maombi huwa yaondoage uchungu. Yuko baba wa imani, baba wa imani amekaa tu. Isaka kila akimwangalia baba yake namna ajua huyu jamaa, afu alishaanza kumuona anamfuata Ketura kule. Kaja hapa ngumu hapa. Nani atakayenifariji mimi? Baba yangu inawezekana akachomoka akaenda kwa Hajiri. Sema amina. Kwa sababu Hajiri alikuwa sehemu. Alikuwa na uchungu mkubwa ni nani? Isaka alikuwa anahitaji faraja. Uelewi wewe ni faraja kiasi gani kwa mama yako. Mama yako hahitaji pesa zako, hahitaji kitu chochote kwako. Anachohitaji tu ni raha. Akisikia watoto wanaishi vizuri, unaona anacheka, anakunywa mchemsho, anacheza, utazama anacheza ngoma namna hii.